Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mtazamaji wangu wa Kismaty TV, bwana, jina langu ni Glory Makupa as usual, ndio jina ambalo nakuwa nalitumia Monday up to Sunday. Wewe mtu ambao unakuwa na subscribe channel yetu ya Kismaty TV. Bwana, leo kitani nimeamua kutembelea soko fulani vile la Kilombero hapa mkoani Arusha. Nimeenda kuzungumza na wafanyabiashara ambao wanafanya katika soko kuu ambalo kubwa sana zaidi lipo mkoani Arusha, Kilombero kwa jina maarufu, ndio jina ambalo linatumika na ndio jina ambalo linafahamika. Bwana, kwa siku ya leo nimeamua kuja kupiga story na wafanyabiashara ambao katika eneo hili la Kilombero, waje niambie ni changamoto gani ambazo wenyewe kama wafanyabiashara wanazipitia. Je, na serikali wanataka wafanye nini ili kuweza kuzimaliza changamoto hizi ambazo wanazipata kwenye soko hili la Kilombero kupitia Kismaty TV. Mimi naitwa Glory Makupa. Moja kwa moja tukaongea na wananchi, vile vile ni wafanyabiashara wa soko la Kilombero. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Kismaty TV. Moja kwa moja tukaungane na mwanababa pia kutokea soko la Kilombero, atuambie changamoto gani yeye kama mfanyabiashara katika soko hili la Kilombero anaweza kukumbana nazo na inaishauri nini serikali ili kuweza kumaliza changamoto. Karibu baba, unaitwa nani katika soko hili au unafahamika almaarufu kama nani na unafanya biashara gani?
Mimi naitwa Isa au Nabii.
Isaya au Nabii Isaya, nenda katuambie katika soko hili la Kilombero, wewe ni changamoto gani ambazo zinakukabili wewe binafsi na unaziona lazima zitatuliwe?
Changamoto inayonikabili haswa kabisa ni ushuru kutoka 200 kufika 500. Hiyo inatugharimu sana kwa sababu biashara sio nzuri.
Ushuru kutoka 200 mpaka kufika 500. Ni katika soko hili la Kilombero tu peke yake au na masoko mengine ambao wao unahudhuria?
Mimi naona ni soko hili la Kilombero tu, masoko mengine sijaweza kufuatilia.
Kwa hiyo ushuru ulikuwa shilingi 200 kwa mwaka jana au ushuru kupandishwa kuwa 500 ni kwa mwaka 2019?
Ulianzia mwaka jana mwezi wa 9.
Ushuru ndio ulianza kupanda. Changamoto nyingine pia ambayo inakukabili wewe kama mfanyabiashara soko la Kilombero ambayo unatamani tuifikishe kwa serikali, serikali iweze kuimaliza tatizo.
Changamoto nyingine naona kama hii mambo ya usafi hawazingatiwi sana. Alafu kwenye usafi tena kuna magari yanayokuja. Tulikuwa tunalipa 100, imefika 200. Na huku hatuna choo. Choo kilikuwa 100, sasa hivi imefika 200, na maana tunaelemewa kutoa hela nyingi alafu huduma hatupati. Na maji hamna kwa ujumla.
Hapo kwenye upande wa choo, soko la Kilombero tunafahamu ni soko kubwa sana mkoani Arusha. Mnatumia vyoo vingapi kama nyinyi wafanyabiashara wa hili soko?
Hiyo choo kinachojulikana asilimia kubwa kwa upande wetu, kwa upande kuna choo kimoja tunachokitumia pale, alafu kuna cha gorofani. Tunachoongelea kwa sisi wafanyabiashara tunachokitumia ni kile pale mbele pale.
Vipi kwa swala la maji kwa pale ndani ya choo?
Swala la maji kweli sio aliridhishi kwa ujumla, kwa sababu kuna siku maji yanakosekana kabisa, unaenda unakuta hamna maji.
Na usafi unauzungumziaje kwa kile choo?
Usafi nao hauridhishi.
Usafi nao vile vile hauridhishi. Kwani unadhani ili soko la mtu ambaye anakuwa analisimamia, ili swala la ulipaji wa fedha taslim shilingi 100 mpaka 200 kwenye choo, nyie huwa mnalizungumziaje kama mkiwa wafanya biashara? Je, mnakaa chini kama kamati na kusema kwamba mtu fulani atakuwa anafanya usafi kwa upande wa usafi, au mna watu wenu ambao mmewaajiri kwa ajili ya kuwafanyia usafi?
Kuna wasemaji wakuu lakini hawajaweza kuita wafanyabiashara tukae tuongelee hilo. Hilo
Kwa upande wenu wafanyabiashara mje kupewa ile haki ya kuzungumza.
hatujaweza kupewa ile haki ya kukaa na kuzungumza kupata maridhiano. Hata ushuru ulipandishwa tu ghafla, tukauliza vipi, tukaambiwa ambaye hataki kulipa aondoke.
Ushuru umepandishwa ghafla, unaambiwa
Kufika 500. Tukaambiwa yule ambaye hawezi kulipa hiyo hela aachie kibanda.
bwana, huyo ni mwananchi kutokea Arusha, sokoni la Kilombero, soko kubwa kabisa, ni soko ambalo linajulikana na wananchi wengi. Umeambiwa kwamba ushuru umetoka shilingi 200 mpaka shilingi 500, na vile vile unaambiwa kama huwezi kulipa ushuru unaweza ukaondoka katika kibanda ambacho unakuwa unafanyia kazi. Je, hii ni haki? Wewe Mtanzania ambao unakuwa unaangalia hili swala, je, unaishauri nini serikali kama wewe?
Mimi naishauri serikali iangalie wajasiriamali wadogo wadogo kama sisi ili tuweze kuondoka kwenye hali ya umaskini kwenda juu.
Waangalie kutoka kwenye ile ya umaskini kwenda juu, ndio kitu tunachoishauri serikali. Vipi kuhusiana na swala zima la maji, serikali unaiagiza ifanye nini ili kuweza kuepuka ile tatizo la maji?
Serikali ninaiomba hivi ishughulikie hilo tatizo liweze kuondoka kwa haraka, kwa sababu tutapata madhara huku tuendako na magonjwa makali kama kipindupindu.
Huyu ni nabii kutokea soko la Kilombero, amesema anaiomba serikali iangalie swala la maji kwa upana zaidi ili kuweza kuepuka magonjwa kama vile kipindupindu na magonjwa ya milipuko ambayo yanakuwa yanatokea mara kwa mara kwa mikoa tofauti tofauti. Asante sana, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Kismaty TV. Jina langu ni Glory Makupa. Enjoy. Kwenye Leo Kitaa tunaendelea kupiga story na wananchi kutokea soko la Kilombero. Tunaendelea kuchukua changamoto ambazo zinakuwa zinawakabili. Nimeungana pia na mama mwingine aniambie ni changamoto gani ambayo anakabiliana nayo akiwa kama mwananchi na pia ni mfanyabiashara kutokea soko hili la Kilombero. Karibu sana mama.
Mimi kwa kero yangu ni kwamba hauwezi ukanisaidia kidogo, ninaumwa kifua leo,
Mwana mama anatuambia kwamba anaumwa kifua. Eh bwana mama, hem tuambie kero yako ni nini kwa sauti hiyo hiyo tu angalau.
kwamba mimi mtaji wangu ni wa shilingi 40,000, alafu hapo hapo naambiwa nilipe ushuru wa shilingi 15,000. Je, mimi ninapata kitu gani hapo? Huo ni unyanyasaji.
Hiyo shilingi 15,000 ni kwa siku moja au unalipa kwa mwezi mzima?
Hiyo ni kwa mwezi,
Kwa mwezi mzima biashara yenye mtaji wa shilingi 40,000 analipa shilingi 15,000.
na mzigo wenyewe nikiuza labda faida shilingi 4,000.
Mzigo wenyewe akiuza faida ni shilingi 4,000 taslim za Kitanzania, lakini anaambiwa kwamba atoe shilingi 15,000 kama ushuru. Je, hiyo ni haki? Bwana mama, hiyo ni moja ya kero ambayo pia inakukabili wewe. Kama kero nyingine ambayo inakukabili katika soko hili la Kilombero ni kero gani?
Kwa kweli kero nyingine hakuna.
Kuna kero nyingine ambayo inakukabili? Maji ya kutosha yamo, usafi umejitosheleza kabisa, umekubaliana nao.
Nimeshakumbuka kero nyingine ni kwamba choo chetu hapo chini ni kichafu, afu bado tunalipia shilingi 200. Choo ni kichafu afu bado 200 tunalipa.
Choo ni kichafu na bado unalipa taslim shilingi 200. Uchafu wa choo unasababishwa na nini? Maji yapo ya kutosha, lakini choo bado ni kichafu.
Maji ndio hamna.
Maji ndio tatizo kubwa sana kwenye choo. Na choo hichi tunaona soko la Kilombero lina watu wengi sana ambao wanakuwa wanafanya biashara hapa, lakini tunaambiwa choo ni kimoja ambacho wanakuwa wanakitumia vile vile, na kuingia chooni ilikuwa ni shilingi 100, lakini kwa sasa hivi imekuwa taslim shilingi 200. Ukicheki choo kwa ndani maji hakuna, ukiangalia vile vile choo kinakuwa kichafu masaa 24. So wafanyabiashara katika soko la Kilombero wamekuwa wakilalamika sana. Mama ambaye ni mjasiriamali ambaye anafanya biashara yake ya ndizi mbivu pamoja na maparachichi kama tunavyokuwa tunayaona hapa, maparachichi pamoja na ndizi mbivu. Mama, unashauri nini serikali ya awamu ya 5 kuhusiana na swala zima na changamoto kama ya ushuru ambao unakukabili kutoa shilingi 15,000 kwa mwezi pamoja na choo kuwa kichafu?
Mi naomba kama Rais Magufuli anatusikia kidogo, hawa wajasiriamali wa chini hawa watupunguzie kidogo ushuru, ili na sisi tuweze kukidhi mahitaji yetu na ya taifa kiujumla.
Mwanamama ameiomba serikali ya awamu ya 5 iweze kupunguza ushuru ili waweze kukizi mahitaji yao. Mwanamama, tumeweza kukusikia. Na kwa upande wa choo unakizungumziaje na maji?
Kwa upande wa choo tunaomba tuongezewe choo pamoja na maji pia, yawe mabomba ya kutosha, kwa sababu watu ni wengi hapa.
Watu ni wengi, unaomba mabomba hayo ya kutosha pamoja mpunguziwe na bei ya kuingia chooni kutoka hivyo. Kama mfanyabiashara katika soko hili, unadhani ni changamoto gani iliyochangia kama nyie kuongezewa bei kutoka shilingi 100 mpaka shilingi 200?
Mimi naona tu kwa mwaka huu labda ni hali ya uchumi kidogo, lakini tunamuomba Rais Magufuli kama anatusikia kidogo atupunguzie ili kero yetu kidogo ipungue.
Asante, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Kismaty TV. Jina langu ni Glory Makupa, naongelea kutoka viwanja vya soko kuu hapa mkoani Arusha, maeneo ya Kilombero. Tumekuja kukusanya kero zote za wananchi ambazo wanakuwa wanakabiliana nazo. Endelea kuenjoy, endelea kusubscribe YouTube channel yetu kama Kismaty TV. Enjoy. Kwenye Leo Kitaa pia nimeamua kupiga na story na moja ya kiongozi wa soko hili la Kilombero, atuambie ni nani na anasimamia ishu gani katika soko hili na vipi changamoto ambazo kama kiongozi anakuwa anaziona katika soko hili, anaishauri nini serikali ili waweze kuepuka changamoto ambazo wanakabiliana nazo katika soko hili. Karibu mheshimiwa, wanakuita nani na unafanya biashara gani katika soko hili? Vile vile utuambie wewe una cheo gani katika soko hili.
Kwa jina naitwa Hija Mshana almaruf Master, ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya soko la Kilombero, lakini pia ni kiongozi wa eneo hili tunazozungumzia mazungumzo haya. Mimi ni mfanyabiashara, nauza ndizi mbivu. Labda nianze hivi kwamba maelezo ya wafanyabiashara kwamba kuna changamoto nyingi ni za kweli. Kama walivyoongelea ishu ya choo, ni kweli choo kimetoka 100 kwenda 200, lakini taka zimetoka shilingi 100 pia kwenda 200, haijalishi taka zina wingi, hata kama ni ina wingi wa sado, natoka 100 kwenda 200 ukipeleka kwenye gari. Lakini kero kubwa zaidi kwenye hili ni kwamba ushuru umepanda kutoka shilingi 600 kwa mwezi, kwa maana ya 200 kwa siku, kwenda 15,000 kwa mwezi, kwa maana ya shilingi 500 kwa siku. Labda niliweke vizuri hili. Shida kubwa iliyoko ni nini? Shida kubwa iliyopo kwenye hilo ni jambo kubwa moja, kwamba ishu ya ushuru na ishu ya soko kuvunjwa iliwahi kutusumbua sana kipindi cha nyuma. Tuliwahi kuunda kamati ambayo ilifanikiwa kwenda mpaka Dar es Salaam kumuona waziri wa TAMISEMI enzi hizo. Moja ya mambo aliyoshiriki kutusaidia ni kwamba alitoa maelekezo kwa halmashauri kwamba waruhusiwi kufanya lolote kwa wafanyabiashara waliowapangishia masokoni bila kutushirikisha. Hoja kubwa si kupanda ushuru, lakini ushuru unapandaje? Unapopandisha ushuru bila kumshirikisha anayetakiwa kulipa, unataka afanyeje? Kwa hiyo sisi tunachoamini ni kitu kimoja, kwamba tunapaswa kukaa mezani na viongozi wa council, kwa maana ya mkurugenzi na jopo lake, tuangalie nini wametuboreshea inayosaidia sasa kutoa ushuru wao kutoka shilingi 200 kwa 6,000 kwa mwezi kwenda 500,000 kwa 15,000 kwa mwezi. Naamini walichokifanya ni uonevu kwetu, kwa sababu kwa serikali hii ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli hatuamini kwamba inawezekana mtu akaamua tu akaja akachukua kipaza sauti akatangaza kwamba kuanzia leo ushuru unapanda kuanzia hapa kwenda hapa. Na sisi tuna haki, maana sisi ni wapangaji. Ni kweli vibanda tunavyofanyia kazi ni mali ya manispaa, viko chini ya mkurugenzi, lakini inapofika issue ya kupandisha ushuru tunapaswa na sisi kusikilizwa. Na sisi tuna changamoto, soko lina machinga kuanzia ndani mpaka nje. Biashara tunazofanya sisi ndio wanazofanya hizo hao machinga walioko nje. Sasa inakuwa nini? Kwamba machinga nje sasa hivi anatakiwa awe na kitambulisho cha shilingi 20,000 kwa mwaka mzima. Mimi nilipe 15,000 kila mwezi. Hapo mtu anapata hofu. Wewe unaipataje hiyo? Wakati kazi unayofanya ndio huyo mwenzako akikata kitambulisho cha 20,000 yeye haruhusiwi kulipa hata 100. Sawa eh? Kwa hiyo tunachofikiri, tunavyoongea, nafikiri mengi utaongea na mwenyekiti wa soko, lakini tumesha take action fulani fulani, kwa maana tushaandika barua kwenda baadhi ya sehemu kulalamikia hili. Lakini nisiwe muongeaji wa mwisho, mwenyekiti yupo ataeleza hili. Tumechukua hatua, tumeshaongea, tumeshaandaa barua, imeenda sehemu tofauti tofauti na nakala zipo. Issue ya soko kuvuja, mabati kuvuja, tushaandikia taarifa. Taarifa ziko kwa mkurugenzi wa soko na alishazipeleka kwa injinia wa jiji. Na kwa bahati nzuri taarifa ile aliandika mimi. Niliwahi kupigiwa simu na injinia wa jiji kunijulisha hilo. Sawa eh? Kwamba kwa nini tumepata barua yako haina maelezo? Umelalamikia soko kuvuja, hukuainisha tunatakiwa kufanya nini? Nikamwambia ndio maana sikuandika ili upige tuongee. Unataka nikamwambia swala sio bati kuchakaa. Swala ni kwamba gata zote ndani ya soko ni mbovu. Kwanza waliofunga walifunga kiuni hazina slope, lakini swala la pili nyingi zimechakaa. Kwa hiyo kwenye hili mimi kama kiongozi wa eneo husika naomba zibadilishwe gata zote. Barua na image nafikiri ya mwezi wa 10 wa 11 mpaka leo hamna kilichoendelea. Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye hayo machache yanatosha. Naomba sasa mkitoka hapa mfike kwa mwenyekiti wangu wa soko Mzee Abdi Mchomvu, atamalizia machache yaliyobaki na atafunga mjadala huu.
Asante sana. Huyo alikuwa ni mmoja ya kiongozi ambaye anashughulika katika soko hili la Kilombero, vile vile ni mfanyabiashara katika soko hili. Tumesikia mambo mengi ambayo amezungumza. Amezungumza sana swala la ushuru kupanda, na yeye ni moja ya kubwa ya changamoto ambayo pia ameweza kuzungumzwa na wafanyabiashara wengi katika soko hili la Kilombero, wakilalamika kwamba ushuru umepanda ghafla bila wenyewe kupewa taarifa, bila wenyewe kuambiwa kwamba ushuru unapandwa kwa sababu zipi. Lakini pia ipo changamoto nyingine kama ya usafi wa choo. Pamoja wamesema choo ni moja ya kitu ambacho inakuwa changamoto.
Kwao wakiwa kama wafanyabiashara. Tunavyoona soko hilo wafanyabiashara ni wengi sana, vile vile na watu ambao wanaingia humu ndani kuja kupata huduma ni wengi sana, lakini tunaambiwa choo ambacho wanakitumia si salama kabisa kwa maisha yao pamoja na kwa afya zao binafsi. Bwana, mimi sijamaliza, moja kwa moja nataka nikaungane na mwenyekiti wa soko hili la Kilombero atuambie vipi yeye ana yapi kuhusiana na changamoto wananchi ambao wanakuwa wanaziongelea. Je, ni ya kweli? Kana kama ni ya kweli, yeye ana mpango gani ili kuweza kutatua tatizo? Endelea kusubscribe YouTube channel yetu Kismaty TV. Jina langu ni Glory Makupa. Enjoy. Na moja kwa moja kwenye Leo Kitaa, baada ya kuzungumza na kukusanya kero za wananchi wengi wa soko la Kilombero ambao vile vile ni wafanyabiashara katika eneo lile, tumeweza kwenda kukusanya baadhi ya changamoto ambazo zimeweza kuzungumzwa na wananchi peke yao. Vile vile nimepata fursa ya kuongea na mwenyekiti wa usafi katika soko lile. Ana mengi ambayo amezungumza kupitia Kismaty TV, lakini moja kwa moja nikaona sio mwisho, niende moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya mwenyekiti wa soko la Kilombero na kwenda kuzungumza naye vipi yeye analizungumziaje lile swala la changamoto katika soko lile la Kilombero, kwa sababu changamoto tumeambiwa zipo nyingi, na yeye kama mwenyekiti wa lile soko ile swala amelizungumziaje? Moja kwa moja tuingie kwa mwenyekiti tukazungumze naye. Moja kwa moja nipo na mwenyekiti wa soko la Kilombero, nimeingia ofisini kwake na kukuta hali kama ilivyo, yupo katika kituo chake cha kazi. Nitakuja kupiga naye story aniambie vipi yale yaliyozungumzwa na wananchi wake katika lile soko la Kilombero. Yeye akiwa kama mwenyekiti wa lile soko analizungumziaje swala kubwa zile kero ambazo zimezungumzwa. Ikiwa kama mwenyekiti, tumepewa kero kubwa kule, tumeambiwa swala kubwa kule ni mabati kuvuja, tumeambiwa pia kuna kero ya maji, vyoo kuwa vichafu kwa muda mrefu, mabati pia kuvuja yanasababisha nafaka kwa wakati fulani nafaka kuharibika na vile vile kusababisha magonjwa ya mlipuko. Vipi kama mwenyekiti, ili swala unalizungumziaje kutoka kwa wananchi wako? Karibu sana mwenyekiti, utuambie wewe ni nani na utuambie wewe ni nani katika lile soko la Kilombero.
Mimi naitwa Abdi Mchomvu, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara sokoni Kilombero. Hayo yaliyozungumzwa na wananchi, kwanza nikiri kwamba ni kweli. Ni kweli ikinyesha mvua mapaa haya yameshachakaa yanavuja, lakini swala hilo tayari limeshafikishwa kwa wahusika na injinia wamelishughulikia, wanatengeza bajeti ya kuja kufanya marekebisho mabati yale yanayovuja. Kwa hiyo swala hilo linafahamika na uongozi umeshachukua hatua.
Lakini mheshimiwa, tukiachana na swala nzima la mabati kuvuja ikiwa kama ni moja ya changamoto, kuna swala lingine pia limezungumzwa ambalo ni la ushuru kupanda kutoka taslim shilingi 200 mpaka kufika taslim shilingi 500. Ukiwa kama mwenyekiti wa lile soko, kwa sababu wafanyabiashara lile soko wanalalamika na kusema kwamba baada ya bei ile kupandishwa ya kutozwa ushuru mkubwa, wanasema hata wenyewe hawakupewa taarifa na wanaambiwa kwamba kama huwezi kulipa ushuru kiasi fulani utaondoka kwenye eneo ambalo upo. Je, hili unalizungumziaje ukiwa kama mwenyekiti wa soko la Kilombero?
Ushuru ni mkubwa, ni kweli, na kwa taratibu zilivyo wafanyabiashara walikuwa wanatakiwa washirikishwe kwamba kwa sababu zifuatazo ushuru utaongezeka. Hilo halikufanyika, kwa hiyo kiasi fulani limewasumbua wafanyabiashara. Lakini nalo niseme pia limeshashughulikiwa kwa wahusika, limeshaandikiwa, taratibu zinafanywa na uwezekano wa marekebisho upo kwa hatua ambazo zimefikiwa.
Kwa hilo swala la kutozwa ushuru ukiwa kama mwenyekiti wa lile soko, na kwa sababu wafanyabiashara wamekuamini na kukabidhi cheo kama mwenyekiti wao, unalizungumzia vipi swala la yule mfanyabiashara ambaye analalamika na kusema kwamba mtaji wake ni shilingi 40,000 lakini kiwango ambacho anachotozwa kwa mwezi ni shilingi 15,000? Yeye atanufaika vipi? Wewe unamsaidiaje yule mfanyabiashara wa design ile? Na wengine kulalamika na kusema machinga analipa shilingi 20,000 ndani ya mwaka mzima, lakini asumbuliwi na kitu kingine. Lakini mfanyabiashara ambaye yuko ndani ya soko la Kilombero ana mtaji wa shilingi 40,000 lakini anaambiwa atoe shilingi 15,000 kwa mwezi mzima. Ili swala unalizungumziaje kwa upande wa pili?
Kama ambavyo nimesema awali, ni kero ya wazi ambayo kwa yeyote awaye anaiona, na kwenye hilo kama ambavyo nimesema tayari limeshalifikishwa kwa viongozi wahusika na linafanyiwa kazi kwa sababu wenye mitaji midogo, mtukufu Rais ameshasema kwamba wanaweza kwenda kupata kitambulisho na kuangalia maeneo ambayo wanaweza kufanyia biashara bila kubuguziwa. Walioko ndani ya soko Kwa taratibu za kisheria wanapaswa kulipa kwa sababu ndio mapato ya halmashauri. Lakini nyongeza kama ambavyo nimesema awali, ni kweli ni kubwa na hilo linashughulikiwa. Tunaamini kwamba wahusika wanalifanyia kazi na hivi karibuni matokeo yatatokea kwa maana ya kulipa ushuru mdogo waliokuwa wanalipa zamani.
Na huyo ni mheshimiwa mwenyekiti la alikuwa akizungumzia swala zima la kutozwa kwa ushuru mkubwa kutoka shilingi 200 mpaka shilingi 500 kwa siku, lakini zipo changamoto nyingi pia ambazo zimezungumzwa na wafanyabiashara katika soko lile la Kilombero. Lipo kubwa zaidi limezungumzwa kwa vyoo kuwa vichafu, vile vile na tatizo la maji katika soko lile la Kilombero. Ukiangalia hata mheshimiwa, lile soko linatumiwa na wafanyabiashara wengi. Wewe unalizungumziaje hili swala mheshimiwa?
Swala la vyoo ni kweli kwa kipindi kifupi hiki maji yamekuwa ni tatizo, na imezungumzwa kwamba ni shauri ya ukarabati wa barabara inayowekwa lami, kuna mabomba yamekatwa, ndio maana maji yamekuwa pungufu ndani ya soko. Lakini vyoo vimebinafsishwa kwa maana kwamba vina mawakala wanaoviendesha. Hawa wamezungumzwa na Bibi Afya, ameshapita sima zaidi ya mara 2, 3, 4 kuzungumza wafanyikazi wa vyoo hivyo kwa maana ya usafi, kwa sababu kwenye kipindi hiki cha maji machache wameshindwa kufanya usafi unaokubalika na ni hatari kiafya. Kwa hiyo swala hili Bibi Afya ameshalishughulikia, tunaamini, na kwa sababu barabara iko tayari imeshatengenezwa, maji tayari yatakuweko ya kutosha, usafi utakuweko unaokubalika. Lakini Bibi Afya ni moja ya shughuli zake, mara kwa mara huwa anapita kuhakikisha kwamba vyoo vinakuwa visafi kwa afya za wafanyabiashara.
Unalizungumzia vipi ili swala la watoto ambao wangetakiwa wawepo mashuleni, lakini inaonekana katika soko hili la Kilombero ni moja ya vibaraka ambao wanatumikishwa kubebeshwa mizigo na kuitoa sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine, ukiwa kama mwenyekiti wa soko na unaona baadhi ya watoto ni kweli wanafanywa kama vibaraka?
Watoto wako sokoni, lakini ni swala zima ambalo serikali imelishughulikia kwa sababu mtendaji wa kata ya Levolosi wamefanya hilo na wameweka mgambo wao wa kuwakamata watoto hao kwa ajili ya kuwaondosha huku sokoni na kutolewa amri kwamba watoto hao wazazi wasipokuwa waangalifu kwa watoto wao watapigwa penalti kwa maana ya kuhukumiwa kwa kuto kuwalinda, kuwatunza watoto wao na kuacha wazagae ndani ya soko. Swala hilo linashughulikiwa na ni kero kwa shauri. Watoto wadogo wakizoeshwa kubeba mizigo hatimaye watalemaa na ndio watakuwa vibaka wa kesho. Kwa hiyo swala hilo linashughulikiwa.
Asante sana mwenyekiti. Huyu alikuwa ni mwenyekiti kutokea soko la Kilombero, ametuambia anaitwa Mr. Mchomvu. Lakini Mr. Mchomvu, wewe una wito gani kwa wafanyabiashara wako ambao wako katika soko la Kilombero?
Wito wangu kwa wafanyabiashara, tuendelee kuwa wavumilivu wakati viongozi wakitushughulikia masuala yetu ambayo ni changamoto katika shughuli zetu za kila siku.
Asante sana Mr. Mchomvu. Je, wito wako kwa serikali unazungumziaje hili swala la changamoto katika soko hili ambalo ni kubwa sana kwa mkoa wa Arusha? Tunapozungumzia Kilombero, kwa mtu ambaye yuko mkoani Arusha, ni moja ya soko ambalo ni kubwa linaongoza sana mkoa wa Arusha kwa uuzaji wa nafaka.
Kwa viongozi wa serikali wanatakiwa kutuangalia kwa jicho la ziada, kwa sababu ni kweli soko ni kubwa na ndilo mtizamo wa watu wengi. Tuko na watu wa jumla wako soko la Kilombero, watu wa rejareja wako soko la Kilombero, na sasa hivi pia tumekuweko na wamachinga wanaotuzunguka soko zima. Kwa hiyo tunahitaji misaada mingi, kwa maana ya kwamba wale ambao wanafanya biashara za leseni wanatakiwa kulipa mapato ya TRA na wamachinga wanawazunguka, ni tatizo kubwa kidogo. Kwa hiyo ombi langu kwa viongozi wa serikali waangalie nafasi hizo ambazo wamachinga wanatafutiwa, ili watu hawa ambao wanapata gharama za kiserikali waweze kufanya kazi yao kwa uhuru.
Huo Ni wito wa mheshimiwa kutoka ofisini kwake akiwa kama ni mwenyekiti wa soko kubwa la Kilombero. Tumesikia mambo ambayo amezungumza, pia nimesikia wito wake kwa wafanyabiashara ambao ameutoa yeye kama mwenyekiti. Tumesikia pia wito ambao ameutoa kwa serikali wachukue hatua vile vile waweze kuwasaidia wafanyabiashara. Changamoto kubwa pia kwa mtu ambao unanisikiliza, changamoto kubwa iliyozungumzwa kwamba wafanyabiashara wamesema ushuru ndio kitu kikubwa zaidi ambacho kimeweza kuwafanya na wenyewe wanafika sehemu wanataka kukata tamaa. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu kama Kismaty TV. Hii leo mtaani kwako nilikuwa maeneo ya Kilombero kutokea hapa Arusha kwenda kusikiliza kero za wafanyabiashara. Nimepata ruhusa ya kwenda kuzungumza baadhi ya viongozi ambao ndio wasimamizi wa lile soko. Jina langu ni Glory Makupa, behind the camera Mo. Moja kwa moja baada ya kumalizana na viongozi kutoka soko la Kilombero, hatutoishie hapa kwa sababu mimi ni mwanahabari wako, lazima nikuhabarishe kila kimoja ambacho kinatakiwa kikufikie wewe mtu ambaye unapenda kusubscribe YouTube channel yetu. Moja kwa moja tutaingia ofisi za jiji na kwenda kuzungumza na viongozi ambao ndio serikali kubwa tuliowakabidhi majukumu. Moja kwa moja tunaungana na kwenye ofisi za jiji la Arusha kwa Mheshimiwa KalistiLazaro kuhusiana na changamoto za wafanyabiashara wengi wanaofanya biashara katika soko kuu la Kilombero. Yeye akiwa kama kiongozi wa mkoa wa Arusha, akiwa kama meya, amelipokeaje hili swala na tunawezaje kutatua changamoto nyingi ambazo zinaweza kuwakumba wafanyabiashara katika soko la Kilombero?
Kwako mheshimiwa.
Salama salama, habari yenu?
Salama kabisa.
Habari yenu, karibuni.
Salama kabisa. Asante sana.
Niambieni.
Na tumefika basi moja kwa moja hapa kwa ajili ya kuweza kupata ufumbuzi wa changamoto ambazo wananchi wameweza kuzielezea zinazokabili ndani ya soko la Kilombero ambalo ni soko kubwa tu hapa ndani ya jiji hili la Arusha. Labda ukiwa kama kiongozi, changamoto kubwa ambazo wameweza kuzungumzia, mojawapo ni swala zima la kuvuja kwa soko. Tukianza na changamoto kama hiyo, nyinyi kama serikali mnatoa tamko gani juu ya hilo?
Labda niseme kama paa linavuja, ile ni jambo la kurekebisha. Kwa hiyo niwaambie kama kweli kuna paa ndani ya Kilombero linavuja na linaathiri biashara yao, hiyo iko kwenye uwezo wetu. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba hilo tutarekebisha mara moja, kwa sababu liko kwenye uwezo wetu. Kwa hiyo na sio tu kwa ajili ya Kilombero peke yake, hata ukienda soko kuu au masoko mengine, kama kuna tatizo la namna hiyo na tunaelekea kipindi cha mvua, kuna mabati ambayo yanavuja, hilo linarekebishika mara moja kwa sababu liko kwenye uwezo wetu.
Na kuna swala zima la ushuru. Baadhi wanalalamika kwamba wana mtaji mdogo, lakini ushuru wao ni mkubwa ukilinganisha na wale ambao wamepewa ruksa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nazungumzia wa machinga. Labda kwa hapo pia unalizungumziaje hilo? Kuna namna yote ya kuweza kuwapunguzia ushuru wafanyabiashara hao?
Kwanza niseme swala la ushuru, hakuna utaratibu wa mtu kupunguziwa, kwa sababu ushuru wetu unakusanywa katika masoko yote au katika jiji la Arusha kwa mujibu wa sheria. Na sheria ambayo inatugovern au inatuongoza kwenye ushuru wa halmashauri ni sheria tangazo la serikali namba 327 la tarehe 20 ya mwezi wa 7 2018. Tangazo la serikali namba 327 la tarehe 20 la mwezi wa 7 2018, ambayo tangazo hilo linatokana na sheria ya serikali za mitaa au sheria za mamlaka ya miji sura 288 na zimetungwa chini ya kifungu namba 89. Kwa hiyo hiyo ndio sheria ambazo zinatugovern sisi. Kwa hiyo ushuru wowote unaokusanywa ndani ya jiji la Arusha ambao tunautoza ni kwa mujibu wa sheria. Hakuna namna yoyote ambayo halmashauri inaweza kukusanya ushuru ambao hauko kisheria. Kwa hiyo jambo lolote ambalo liko kisheria na limefanyiwa utafiti na liko kwenye sheria, hakuna kiongozi anaweza kubadilisha kiwango cha ushuru. Kwanza kubadilisha kwake inabidi ubadilishe na sheria ndogo za halmashauri, itabidi uende kwenye vikao, itabidi yani ni process ndefu, inachukua karibu miaka miwili. Kwa hiyo ushuru wa halmashauri hauwezi kupungua kama unatozwa kwa mujibu wa sheria. Lakini kama kuna ushuru ndani ya soko ambao hautozwi kwa mujibu wa sheria, labda ni unatozwa kinyume cha sheria iliyoko, hiyo tunaweza tukaelekeza kwa mujibu wa sheria kwamba urudi kwenye mstari wa sheria. Ndio.
Sasa na labda sasa kwa mujibu wa sheria, kwa kuwa tayari hiyo imeshakuwa kwenye sheria, hakuna namna yoyote ambapo nyinyi kama viongozi mnaweza mkakaa na kutafakari hili ili kuhakikisha kwamba yule ambaye ni mfanyabiashara mdogo anaweza kupata ahueni kidogo?
Kwanza wafanyabiashara wadogo wanatambuliwa sasa kwa utaratibu wa vitambulisho vya Mheshimiwa Rais ambao sasa hivi bado inaendelea. Kwa hiyo kama kuna mtu anaona yeye hawezi kulipa ushuru, kuna hiyo option. Kuna hiyo option ya vitambulisho vya uraia, na nafikiri matangazo yanaendelea kwenye maeneo mbalimbali jiji la Arusha. Wakakate hiyo kitambulisho cha 20,000 kwa mwaka ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais. Lakini kama hayuko qualify kwenye vitambulisho vya Mheshimiwa Rais kama mfanyabiashara mdogo, ina maana ana qualify kwenye ushuru wa halmashauri na hatimaye leseni za halmashauri. Kwa hiyo changamoto yoyote ambayo itajitokeza kwa mtu kwamba hana uwezo, tayari Rais ametoa option, akachukue kitambulisho. Kama anaona hiyo hela ni ghali kwa mwezi, basi akachukua 20,000, kitambulisho cha 20,000 kwa mwezi. Lakini niseme ushuru wetu umepanda kutoka kuanzia 2016 ushuru umepanda. Sokoni tulikuwa na ushuru wa shilingi 200 na sasa umepanda kutoka 200 kwenda 500. Alafu kwenye vyoo vyetu ushuru ulikuwa shilingi 100, sasa umeenda shilingi 200. Na umepanda kwa sababu tu tulianzisha, ni wakati naingia kama meya wa jiji la Arusha nilikuta mchakato wa sheria. Hii ni mchakato wa sheria ndogo ya halmashauri, na sheria ambayo tumeikuta hapa ni ya tangu mwaka 1974. Kwa hiyo huwezi kuwa na jiji Tanzania, Arusha tangu ikiwa halmashauri ya wilaya mpaka ikawa manispaa, sasa ni jiji. Kwa miaka 40 na miaka 50 sasa tumeshakuwa jiji, mambo mengi yamebadilika. Ule ushuru wa shilingi 100 sasa umebadilika kutoka 100 kwenda 200, wa 200 umebadilika kwenda 500. Na taratibu za kubadilisha ushuru ni mchakato muda mrefu. Tulikuta rasimu iko katikati kwa baraza lililopita la 2015, walishaanzisha mchakato. Kazi yangu nilipoingia kuwa meya ni kuhakikisha ule mchakato wa sheria mpya kulingana na wakati uliopo na hali halisi ya sasa na gharama za maisha zilivyo, kwamba rasimu hiyo sasa inahitimishwa. Kwa hiyo tulichofanya ni kwamba ile draft zote za sheria tumpeleka masokoni, tupeleka kwenye kata, mikutano ya mitaa, mikutano ya kwenye mashina, na hatimaye tangu 2015, 16, 17 tukamaliza mchakato huu wa kubadilisha sheria. Kwa miaka mitatu mfululizo tunafanya tu mchakato. Hatimaye serikali tarehe 20 mwezi wa 7 2018, tangazo la serikali namba 327 ambalo limetolewa na Mheshimiwa Waziri Suleiman Saidi Jafo mbunge, ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Tangazo hili sasa rasmi, na waziri amesema, hata ukiangalia hapa amesema kwa herufi kubwa bold, amesema nakubali leo tarehe 23 mwezi wa 6 2018 mjini Dodoma, na imesainiwa na mimi meya na aliyekuwa mkurugenzi wa jiji ambaye ni Asmani Kihamia na Suleiman Jafo kama waziri wa mamlaka husika. Kwa hiyo hichi ndicho kinacho tuguide, hichi ndio kinacho tuguide, na hichi ndio kinacho tuguide, ndio sheria. Kwa hakuna mtu yoyote katika halmashauri hii, iwe kwenye moram, ushuru wa moram, ushuru wa taka, ushuru wa choo, ushuru wa vizimba, ushuru wa mboga mboga, ushuru wa malori, ushuru wa maegesho, ushuru sijui wa kitu gani, hakuna mtu ataenda kinyume na hiki. Hii ndio msaafu na hii ndio sheria. Sasa kama kuna mahali ambapo mwananchi anachajiwa nje ya hii, mimi kama kiongozi nita intervene kuhakikisha kwamba tunarudi kwenye mstari wa sheria. Lakini niwaambie wananchi wasome hii sheria. Ukienda ofisi za wakuu wa soko, hata mwenyekiti wa soko yule ambaye aliongea kwenye mtandao wenu, nimeona ameongea, anayo sheria hii. Wakala wote wa usafi wanayo sheria hii, wakuu wa masoko wote wana sheria hii, madiwani wote wana sheria hii, watumishi wote wana sheria hii, watendaji wa mitaa wana sheria, wenye viti wa mitaa wana sheria hii, na ofisi zote za kata wana sheria hii. Kwa hiyo hakuna mtu atakayeonewa au kwenda kinyume cha hapo. Lakini kama ulivyosema, kama kuna mtu anahisi kwamba kipato chake ni kidogo, hawezi kufikia kwenye viwango hivi, option ni hiyo ya kwenda kwenye kiwango cha Mheshimiwa Rais ambayo ametoa vitambulisho kwa watu ambao mapato yao hayazidi 11,000 kwa siku. Ndio.
Na kuna jambo moja ikiwa pia changamoto ya vyoo, maji na mengine mengi tu madogo madogo. Labda sasa kwenye upande wenu wa bajeti kama jiji, je, lile soko la Kilombero ni mojawapo ya vitu ambavyo vimo ndani kwa ajili ya kuweza kurekebisha ili changamoto kama hizo ziweze kuepuka kwa wafanyabiashara hao?
Ninafikiri changamoto iliyoko kwa sasa kwa swala la maji. Kwanza maji, sisi kazi kama jiji ni kutengeneza miundombinu, kwa maana kuhakikisha bomba la maji linakuwepo kwenye maeneo yale ya mabucha, kule kwenye soko la samaki, masoko ya jumla, Kwenye kila idara pale kunaona kuna sehemu ya matikiti maji, kuna sehemu ya mananasi, kuna sehemu ya samaki. Kila eneo pale kuna bomba na kwenye vyoo kuna bomba. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kufikisha miundombinu ya maji kwenye eneo husika. Sasa kazi ya kulipa bili ya maji ni ya umoja wa wafanyabiashara walioko. Kwa mfano umoja wa samaki, wao wanalipa bili yao, wana mita yao pale. Ukija kwenye upande wa mabucha, na wao wana mita yao pale, wana maji, wana bili yao, wakiletewa bili yao wanalipa, na sisi ndio kazi yetu. Lakini changamoto kubwa ambayo ninaiona ni kwamba sasa hivi kuna mradi mkubwa unaendelea ndani ya jiji la Arusha. Mnaona maeneo mengi yamechimbwa, kuna kubadilisha mabomba ya maji safi na mabomba ya maji taka. Na kwa sababu jambo hili kama tatizo ni kwamba maji hamna, hiyo swala sasa nalipeleka AUSA ili kuhakikisha kwamba maji, lakini hakuna shida ya maji Kilombero. Na kama ipo ni kwa sababu tu sasa wanarekebisha miundombinu ambayo sasa hivi makampuni haya ya Kichina yanaendelea. Mnaona kila mahali kumechimbwa. Hilo ndio changamoto iliyoko kwa sasa, ambayo ni changamoto ya muda mfupi. Sio kwenye maji tu, hata barabara zetu sasa zinachimbuliwa, ni changamoto tu. Lakini kama tatizo ni miundombinu, hakuna shida ya miundombinu, miundombinu ya maji iko pale. Kwa hiyo wahakikishe tu hao wadau, wahakikishe bili yao wanalipa pale ambapo tatizo la miundombinu sisi tunarekebisha. Lakini swala la upatikanaji wa maji, na kwa sababu mita wameingia wao mkataba, wafanyabiashara wameingia na mamlaka ya maji. Sasa ni swala la mamlaka ya maji na wenye mita, na wenye mita pale kuna mita zaidi ya 14 na kila kikundi ina mita yao. Kwa hiyo sioni kama tatizo, kama hakuna maji, hakuna sababu ya kumwambia meya. Wao ni Kilombero ni rahisi kabisa, ni karibu kabisa na idara ya maji. Very easy. Na siku hizi idara ya maji wana namba ambayo ni free call ambayo iko hewani muda wote. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ikitokea unapiga tu simu inatatuliwa, na siku hizi idara maji wanajibu, wako online muda wote. Hata ukienda kwenye Facebook ukiandika wanakujibu sahihi hiyo. Kwa hiyo mimi naona tatizo la maji kwanza halipo, na hata kama lipo ni la muda mfupi, na kwa sababu Arusha itakuwa na maji paka ziada zaidi ya lita milioni 92, tutakuwa na excess ya zaidi ya milioni 92 baada ya mradi kukamilika. Kwa hiyo suala la maji sio tatizo. Ndio.
Na ukizungumzia jiji la Arusha, ni jiji la tatu kwa ukubwa hapa nchini Tanzania, hasa lile soko la Kilombero kwenye upande wa bajeti ya jiji lipo huko kwa ajili ya kuweza kurekebishiwa, akimaanisha miundombinu yake na mengine mengi.
Hapana, sisi kama jiji, kwanza ile soko limepitwa na wakati, soko kuu limepitwa na wakati, soko la kwa Mrombo limejengwa kwa design ambayo kwa sasa hatuwezi kwenda njia hiyo. Mipango ya jiji kwa mwaka huu kuelekea 2020 ni kuwa na masoko mapya na ya kisasa. Na haya masoko mapya tunaelekeza nguvu kwenye eneo la Baraa ambayo ni eneo la halmashauri, tunajenga soko la kisasa, na vikini vile vile tunajenga soko la kisasa Njiro, tunalo eneo tayari, na hivi sasa tunatarajia kuwa baada ya kumaliza maandiko hayo na feasibility study tutapata hela kwa ajili ya kukamilisha masoko hayo. Kwa hiyo ni bora wale ambao wako pale na miundombinu ambayo iko ya kizamani ibaki hivyo hivyo kwa sasa, lakini sisi tupeleke nguvu kwenye maeneo ambayo ni mapya ili watu waweze kuhamia huko. Kwa sababu sasa hivi hata ukisema tuboreshe, tuvunje, itakuwa ni hasara. Kwanza hao watu utawapeleka wapi? Na wakati unavunja hiyo vikao na kuwahamisha itachukua muda. Kwa hiyo sisi ni bora tuende kwenye eneo ambalo liko wazi tayari kwa ajili ya kazi na kujenga kuliko kuhangaika na haya maeneo. Kwa hiyo siku tukiboresha huko tutarudi huko, lakini kwa sasa malengo yetu ni soko la Baraa na soko la Njiro. Haya masoko mawili makubwa ya kisasa yakikamilika, watu watapungua kutoka Kilombero, kutoka soko kuu, kutoka Mbauda. Kwa hiyo tutakuwa na masoko ya kisasa kama ambavyo sasa tunajenga stendi ya kisasa, tunaelekea kwenye masoko ya kisasa. Soko ile hairekebishiki. Ndio.
Na sasa unatoa rai gani au wito gani kwa wafanyabiashara wote wa soko lile la Kilombero, nikimaanisha pia na viongozi wake?
Ninatoa wasaa kwamba watumie miundombinu iliyoko, najua ni chakavu, na kwa sababu sasa tunaenda kujenga masoko mapya, tutapunguzia idadi ya watu waende kwenye masoko mengine, lakini vile vile tutaboresha soko la Kilombero kwa kuondoa baadhi ya bidhaa au baadhi ya biashara. Kwa mfano, tunakamilisha ujenzi wa soko la samaki pale Olmatejo ambao sasa hivi mkandarasi yuko site. Ina maana pale kwenye samaki watahamia Olmatejo ambao ni Sakina pale. Lakini vile vile kule masoko la jumla tunahamishia Elerai. Kwa ile msongamano pale utapungua. Soko la bidhaa nyingine kama viazi tunahamishia Mbauda.
Kwa hiyo ndo katika mkakati wa muda mfupi ni kuondoa baadhi ya biashara ambazo pale ni imesongamana, ni kupeleka kwenye masoko mengine. Kwa hiyo niwaombe kwamba mvua zinakuja waendelee kutumia miundombinu iliyoko kwa uangalifu ili kuepuka na magonjwa ambayo yanaweza kuhatarishwa na hali ya hewa na mvua na maji chafu na maji ambayo yatakuja kwa ajili ya mvua. Pili ni kwamba wadumishe usafi. Usafi huo utamaduni kwenye masoko yetu. Na nafikiri wako wakala na wao wenyewe wahakikishe kwamba kila anayefanya biashara katika eneo lake ahakikishe kabla hajaenda nyumbani amefanya usafi ili kuendelea kudumisha usafi kwenye mji wetu.
Basi moja kwa moja unayetufuatilia kupitia channel yetu hii ya YouTube ya Kismaty TV, natumai umeweza kupata majibu ya maswali mbalimbali ambayo umeona wananchi mbalimbali wakiuliza, wakitoa changamoto zao, basi umepata ufafanuzi wa kina kweli kweli. Tuseme shukrani sana kwa meya wa jiji la Arusha, asante sana. Asante sana kwa ushirikiano wako meya. Asante sana. Haya basi, moja kwa moja nikiwa na mtangazaji mwenzangu hapa, si mwingine ni Glory Makupa. Tunahitimisha namna hiyo. Wakati mwingine, mara nyingine, kwenye Leo Kitaa tutaangazia upande gani. Usikose kusubscribe kwa ajili ya kupata mambo kaza wa kaza. RV Rich Voice, behind the camera D2.
Glory Makupa.